Okay, katika kipindi cha leo nitaenda kufundisha namna gani unaweza ukaficha faida ambayo umeshaitengeneza isipotee. Pamekuwa panatokea mara kwa mara kwenye forex, unakuta labda mtu ametengeneza tayari $10, lakini baadaye unakuta ile $10 imerudi paka kwenye negative. Kwa ile 10 ameipoteza na bado amepata negative. Kwenye kompyuta hiyo option ipo inaitwa trending stop. Yenyewe unakuwa una set kwamba bwana, kila nikitengeneza $5 basi $2 zinajificha. Kwa hiyo ina maana hata soko likibadilisha mwelekeo, zile nilizokuwa nimezificha zinakuwa zimeshaingia kwangu, hazipotei. Kwa mfano kama hapa labda ukiangalia hiyo oda ambayo nimefungua, utaona hapa inasoma positive 92. Hasa mimi nataka nifiche 70, kwamba hata soko likibadilika, likitaka kubadilisha mwelekeo, basi mimi nibaki na faida yangu 70, sije nikapoteza yote. Kwenye kompyuta wanasema ni trend stop, kwenye simu hiyo option hamna. Kwa hiyo tunatumia njia hii ambayo naenda kukufundisha hapa. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho ili usije ukachanganya mahesabu. Nitakachofanya cha kwanza hapa, nitakuja kwenye chati yangu, sawa? Baada ya kufungua hii chati yangu, nitakuonesha kitu hapa. Utaona kuna huu mstari umechora vidoti doti huu hapa. Hivi vidoti doti hivi. Hivyo vidoti doti vinaonesha oda yangu ilipofungukia. Kwa hiyo utaona hapa oda yangu ilifungukia hapa. Hiyo namba utaiona hapo ni 1.089 60 na kitu, sawa? Hapo ndo oda yangu ilifungukia. Sasa hivi oda iko hapa kama unavyoona. Tayari imeshaanza kubadilisha mwelekeo, inataka kurudi. Kwa hiyo kuna mawili, naweza nikaifunga kabisa au nikaacha nikaficha faida nusu, ili kama soko litaendelea kupanda basi niendelee kutengeneza faida. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi nitaangalia. Unaangalia na number of pips huku pembeni, hizi namba zako za pips, unaangalia hizi namba za pips huku pembeni. Kwa mfano hapa labda nina dola mimi inasoma 92, sawa? Nikipiga mahesabu pips hizi hapa, sawa, hapa ni 0.8961, sawa? Nikija paka kwenye 90 hapa mitaa hii, umeona? Kwa naona hizi pips hapa zitakuwa zinanitosha mimi kutengeneza hiyo dola 70, sawa? Hizi pips, kuna pips nyingi sana mitaa hii hapa, kuanzia hapa mpaka hapa ilipofungukia. Hapa kuna pips nyingi sana, naweza nikatengeneza hiyo faida. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi, hiyo oda tulikuwa tumebuy, sawa? Stop loss iko huku chini kabisa. Kwa hiyo nitakachokifanya mimi ili nifiche hii faida ambayo hizi pips ambazo zimeshatengenezwa hichi kipande hapa, hizi pips hapa, ili nizifiche hizi pips zisipotee, soko litakapobadilisha mwelekeo, nitakachokifanya nitakuja kuangalia nataka nifiche paka wapi. Mimi nimechagua nifiche paka kwenye hii hapa hivi, sawa? Kwa hiyo nitachokifanya nitachukua number of pips ya hapa hivi, hii namba hii, value ya hapa ya pesa, sawa? Hapa inasoma ni ngapi? Ni 1.9600, 09600. Nitaichukua hiyo namba. Kwa hiyo nitachokifanya nitarudi kwenye oda yangu hapa, sawa? Kwenye ile oda ambayo nilikuwa nimeifungua. Ngoja turudi hapa kwenye oda uone. Nitarudi kwenye oda. Nikirudi kwenye oda nitashikilia hii oda ambayo nimeifungua, unaihold, unashikilia hivi mpaka kuletea hizo option hapa chini. Utaona kuna option ya kwanza close position, utaacha. Ya pili kuna modify position. Nitakuja hapa kwenye kumodify position. Nitakachokifanya mimi, nitakuja hapa pale kuandikwa SL ambayo ni stop loss. Sawa? Hapa. Hapa unaona pameandikwa XL. Upande wa pili hapa palipoandikwa TP nitaki profit. Mimi nitakuja hapa palipoandikwa sell SL, hapo ni stop loss. Sasa ile namba ambayo number of pips ambayo nataka nizifiche nitaziweka hapa. Pale tulisema ilikuwa ni 96 0, ni 1.999600. Kwa hapa nitachukua 1.96, ile namba nitaiandika hapa 9600 ndio namba ambayo ilikuwa pale. Alafu nitabonyeza hapa palipoandikwa modify order. Itaandika tick, tayari imesha modify. Kwa hiyo nitakachokifanya, nikirudi kwenye chati yangu utaona kuna mstari umeongezeka huu hapa. Huu mstari wa stop loss umesogea paka hapa. Ina maana hiyo da kama soko litabadilika, ikirudi, ikifika hapa, soko litajifunga. Kwa hiyo mimi nitabaki na ile faida yangu, nitabaki na ile faida kuanzia hapa mpaka hapa, itabaki. Kama soko litaendelea kupanda juu, hiyo oda haitajifunga. Kwa hiyo baadaye tena nitakuja, kama soko litapanda, nitaisogeza tena stop loss, nitaipeleka tena juu kuficha tena faida nyingine ili sije ikapotea.
Kwa hiyo utaona kuna mstari umeongezeka kwamba order hii itapofika hapa itajifunga. Kwa hiyo ikijifunga ina maana ile profit itabaki. Kwa hichi chote, yani pips zote kuanzia hapa mpaka hapa, hizo zitabaki, zitakuwa ni faida yangu mimi. Sawa? Kwa hapo tunakuwa tunasema tuna move ile stop loss. Hapa utumie take profit. Kwa makini, ukitumia take profit ni tofauti na unavyotumia stop loss. Hapa tulibuy take profit, inategemea take profit ikifika order itajifunga. Sawa? Itajifunga, lakini tulivyo move stop loss ina maana order ikiendelea kupanda nitaendelea kutengeneza faida, order itajifunga. Lakini nikiweka take profit ina maana order ikifika pale ambapo mimi nimetegemea kupata faida itajifunga. Hata kama soko litaendelea kwenda juu kwenye faida ya kwangu itakuwa tayari imeshajifunga. Lakini nikimove stop loss, order ikiendelea kupanda juu haijifungi. Kwa hiyo mimi nitakachokuwa nafanya nitakuwa narudi tu nasogeza stop loss, narudi tu nasogeza stop loss, narudi nasogeza stop loss. Kwa hiyo ikitaka kubadilisha mwelekeo inajifunga yenyewe na baki na faida yote. Kwa hiyo hiyo ndio njia ambayo tunatumia kwenye simu. Kwenye kompyuta ni rahisi maana kuna option kabisa inaitwa trend stop, lakini kwenye simu hakuna. Kwa hiyo tunatumia njia hii ili kutunza faida. Kwa hiyo utakuwa una calculate number of pips mwenyewe, unasogeza hii stop loss kulingana na umebuy au umesell. Kwa mfano labda umepata $3, unataka $2 zijifiche kwamba soko likibadilisha itaka kurudi mwelekeo, basi hizo dola zako mbili zibaki, unaisogeza mpaka kwenye number of pips ambazo zitakupa $2. Kama unatumia lot size 0.01, $2 ni hizo ni pips 20. Kwa hiyo utasogeza kwa pips 20. Kwa hiyo unakuwa unasogeza hivyo kwa ajili ya kuficha ile faida yako isipotee yote, isije ikaliwa yote, maana soko lina uwezo wa kubadilika, lisije likabadilika likatafuna faida yako yote. Kwa hiyo hiyo ndo njia mojawapo ya kuficha faida ambayo umetengeneza sokoni. Hapa kuna njia nyingine tena. Kuna njia nyingine ya pili ambayo kuna video nimeshatoa, unaweza kufuatilia. Yenyewe nitakuonesha hapa haraka haraka. Hiyo ni bonus nakupa. Yenyewe ni kama nataka nifunge nusu. Yaani nishatengeneza labda hapa sina $90. Sasa nataka nifunge nusu ya hii order. Order iendelee kuwepo sokoni lakini nichukue faida kabisa niweke mfukoni. Nitakachokifanya nitaigusa hii order. Sawa? Nitaihold kabisa, afu nitakuja kwenye close position. Nikija kwenye close position hapa juu utaona kuna number of pips. Order hii number of lots tulifungua na lots 0.10. Sasa nitakachokifanya hapa, ninapotaka kufunga nitachagua nataka nifunge na asilimia ngapi. Sasa hivi utaona hapa chini pameandikwa close with profit of 87. Nikipunguza lots nikachukua labda nifunge hizi lots 5 tuseme, ina maana nitachukua faida ya dola ya 46. Kwa hiyo itabaki pale kwenye dola 46 na kule itabaki 40, itaendelea kupanda pole pole. Kwa hiyo naweza nikachukua faida kabisa au nikachukua faida nusu au nikaacha oda iendelee nikawa nalinda kile kinachopatikana. Ni wewe unaamua kufanya mojawapo. Kwa hiyo hiyo video ndio iko. Kama una swali unaweza kuniuliza.